Iwapo tutatakiwa kuteswa kwa ajili yake Kristo, basi tutaweza kwenda gerezani huku tukimtegemea yeye kama mtoto mdogo anavyowategemea wazazi wake. Sasa ndio wakati wa kujenga imani yetu kwa Mungu. Kumbe
President Donald Trump has ordered the reopening of one of America's harshest prisons 60 years after it closed.
National correspondent Kayla Gaskins joins us from Washington with more on the president's plans for Alcatraz.
President Donald Trump's latest solution for dealing with illegal migrants: to reopen Alcatraz.
And it's long been a symbol, Alcatraz, of whatever it is. I mean, it's a sad symbol, but it's a symbol of law and order.
The former
nipende kuwakaribisha tena katika channel hii ya Bible Truth Prophecy Ministers. Ni siku nyingine tena ambapo kwa neema za Mungu tumekutanika tuweze kujifunza akili zake. Na hivyo kabla ya kuanza kujifunza niweze kuwakaribisha tuanze kwa ibada ya maombi. Karibuni sana. Basi tuweze kuomba. Tunakushukuru sana Mungu wetu na Baba yetu kwa jinsi ambavyo umekuwa mwema. Kila siku tunaziona baraka zako katika maisha yetu. Baba, tunashukuru kwa ajili ya mpango wako wa ukombozi ambao uliuanzisha pale bustanini Eden baada ya wazazi wetu wa kwanza kuwa wamekosea, na ulikusudia kwamba uweze kuketi pamoja na mwanadamu. Ulikusudia kwamba ushirikiane na mwanadamu katika maisha yake, lakini mpango wa Jehova uliharibika baada ya shetani kuwa ameingilia kati. Lakini bado Jehova alitoa ahadi ya kwamba mzao wa mwanamke na mzao wa joka wangelikuwa maadui, hivyo mzao wa mwanamke ungepondwa kisigino na mzao wa joka ungepondwa kichwa. Na tupo katika utimilizwaji wa huu nabii muumbaji wetu, na tunachohitaji ni kwamba tunahitaji tuwe upande wako kusudi utakapokuwa unamponda nyoka kichwa, tuwe katika sehemu salama. Tunapoanza somo hili, Mungu wetu wa mbinguni, tunahitaji utharikisho kutoka kwako. Tunahitaji kuelewa hitaji letu ni nini, ili tuweze kudai ahadi kabla tujachelewa. Tunaishi wakati wa mwisho, tunaishi wakati wa kufunga kwa historia ya ulimwengu. Matukio yote yanaonyesha kwamba Jehova, muda sio mrefu tutaingia kwenye tabu, tabu ambayo haitakoma mpaka utakapokuja mara pili. Hivyo sehemu salama ni kuwa tu upande wako. Hivyo Baba wa mbinguni, tunajinyenyekesha mikononi mwako, tunahitaji ulinzi wako. Tandaza mbawa zako tuweze kuanza somo hili mpaka mwisho tukiwa salama, na tuweze kusadikishwa na kuacha dhambi. Tunahitaji ushindi wa dhambi kabla tujachelewa. Baba, asante kwa ibada hii ya maombi. Tuna imani ya kwamba utadhirisha ulinzi, lakini pia Mungu wa mbinguni utupatia mahitaji yetu ya kila siku. Tenda hivyo kwa utukufu wa jina lako, tunaomba kwa imani kwa Kristo Yesu. Amen. Tunaelezwa kwenye kitabu kile cha Pambano Kuu kurasa 608, Ellen White tunasema kama ifuatavyo: wanaotetea kweli watakapokataa kuiheshimu Sabato ya Jumapili, baadhi yao watatupwa gerezani, wengine watafukuzwa mbali na kwao, wengine watatendewa kama watumwa. Kwa hekima za kibinadamu, yote haya kwa sasa yanaonekana kuwa hayawezekani kabisa kutokea. Lakini Roho wa Mungu azuiaye atakapoondolewa kwa wanadamu, nao watakapokuwa chini ya uongozi wa Shetani ambaye anazichukia amri 10 za Mungu, kutatokea mambo ya ajabu sana. Moyo unaweza kuwa mkatili sana, hofu ya Mungu na upendo wake unapoondolewa. Tunaelezwa kwamba na Ellen White, nabii wa Mungu, ya kwamba wanaotetea kweli, mpendwa, muda sio mrefu watatupwa magerezani. Muda sio mrefu wanaotetea kweli watakataliwa makwao. Muda sio mrefu watanyimwa haki zao. Na kinachozuia kwa sasa ni nini? Ni kwa sababu Mungu wetu wa mbinguni anazuia pepo zisivume. Ni kwa sababu anazuia tu pepo za machafuko, anazuia pepo za vita zisivume, ili kusudi watoto wa Mungu wawe wametiwa muhuri kabla hawajachelewa, ili kusudi watoto wa Mungu wawe wamekamilishwa, ili kusudi watoto wa Mungu wafae kwa ajili ya mvua ya masika. Ndicho ambacho Kristo anakizuia, kwa sababu anatazama idadi ya masalia walio serious na ujio wake ni ndogo sana. Hivyo anapozuia pepo hizi, wapendwa, iwe ni wakati wa sisi nasi kuchuchumilia wokovu. Tusije tukaona yanayotendeka kwamba ni ya kawaida Na kwamba Kristo ataendelea kuzuia pepo hizi, na muda sio mrefu atatoka kwenye chumba cha patakatifu mno na kutoka nje atakapokuwa anahitimisha kazi hii mpendwa, ya kuondoa dhambi kwa mwanadamu na kuweka ukombozi wa Azazeli. Na watakaofaa tu wapendwa ni wale ambao hatua kwa hatua wamemfuata kuhani katika chumba cha patakatifu mno. Na hitaji lako na langu mpendwa ni kwamba tudumu kuwa waaminifu mpaka Kristo atakapokuja tena mara ya pili. Tudumu kuwa waaminifu mpaka Kristo atakapokuja tena mara ya pili. Our High Calling class wa 357 Ellen White pia anasema kwamba iwapo tutatakiwa kuteswa kwa ajili yake Kristo, basi tutaweza kwenda gerezani huku tukimtegemea yeye kama mtoto mdogo anavyowategemea wazazi wake. Sasa ndio wakati wa kujenga imani yetu kwa Mungu. Kumbe wakati huu wapendwa, ndi sasa wa kujenga imani yetu kwa nani? Kwa Mungu. Hatutakuwa na wakati mwingine ambapo tutajenga imani yetu kwa Mungu. Tumtegemee huyo Mungu kabisa kabisa. Mawazo yetu yote yawe ya kwake, fikra zetu ziwe za kwake, matendo yake yawe yetu. Na hapo wapendwa, tudai ahadi ya kwamba alipo yeye tunaweza kushinda. Yeyote ambaye ni dhaifu adai ushindi, kwa sababu yeye kwake Kristo ndipo penye ushindi. Aliye na dhambi na adai ushindi wa dhambi, maana kwake yeye kuna msamaha wa dhambi. Na aliye mnyonge adai nguvu, kwa sababu hapo kwa Kristo ndipo palipo na nguvu. Aliyeshindwa kutoa maisha kikafara adai ahadi hiyo, kwa sababu kwa Kristo ndipo ambapo tunaweza kutoa maisha yetu kafara. Wapendwa, tunaishi wakati wa mwisho sana, na tunashuhudia matukio ambayo yanafunguka mbele ya macho yetu. Ni matukio ambayo wapendwa, yangepaswa yatutafakarishe, yangepaswa yatuamshe, lakini idadi kubwa masalia bado wamelala wakidream mafanikio ya muda mrefu katika ulimwengu huu. Lakini wakati huo kalamu ya unabii inazungumza wazi ya kwamba tumefika mwisho wa kufunga kwa historia ya ulimwengu. Fika mwisho wa kufunga kwa historia ya ulimwengu. Tunafahamu kabisa wazi ya kwamba Marekani kama mnyama wa pili ndiye taifa pekee ambao unabii unataja kwamba utawaingiza watu kwenye tabu, ambapo tabu hiyo wapendwa haitakoma mpaka Yesu atakapokuja mara ya pili. Na hizo dalili wapendwa ziko mbele ya macho yetu. Trump ambaye ni mwakilishi wa mnyama huyu wa pili ambaye ni Marekani, wapendwa, vile ambavyo anatenda kwa ujanja ni ishara wazi ya kwamba hatuna siku nyingi wapendwa kuingia kwenye sheria ya Jumapili. Hatuna siku nyingi kuingia kwenye sheria ya Jumapili. Tumeambiwa ya kwamba wale watoto wa Mungu ambao watakataa kuenenda pamoja na hizi sheria za Jumapili, wengi wao wataingizwa katika tabu. Wengi wao watafungwa kwenye magereza na vifungo vya chini. Na dalili hizi ziko mbele ya macho yetu, ziko mbele ya macho yetu. Hii ni gazeti la BBC. Hebu tuone tarehe 5 Trump, gereza ambalo lilikuwa limefungwa toka mwaka 1963 ambalo linasemekana kuwa ni gereza gumu kuliko magereza yote, ana plani kwamba liweze kufunguliwa. Kwa nini? Lengo lake ni nini? Unajua, watu wanaweza kufikiria kwamba kwa sababu Trump anahitaji kuweka Marekani vizuri, basi kufunguliwa kwa gereza kutaweka Marekani katika amani, kutondoa uhalifu. Lakini wapendwa, wanaodaiwa, wanaolengwa sana katika mpango huu ni Waadventista wa Sabato waaminifu, ambao mpendwa, kalamu ya unabii inazungumza wazi ya kwamba watafungwa kwenye magereza ya ndani, watatupwa kwenye magereza, kwenye vifungo vya giza. Na mpendwa, hebu sikiliza uone kinachoendelea kwa rais huyu wa Marekani. Muda sio mrefu alisema yeye anataka kuwa papa. Muda sio mrefu ametengeneza commission ya uhuru wa dini. Yaani muda sio mrefu amesha sign executive order, na tayari jana ametengeneza siku 100 ya kuwepo ofisini. Lakini mambo aliyoyafanya Trump wapendwa, ni mambo mengi ambayo yanadhihirisha kwamba tuko ukingoni mwa kufungwa kwa historia ya ulimwengu hii. Na kama watoto wa Mungu hatuelewi haya mambo, tutakuwa tunayaona kana kwamba Trump anaigiza. Na jinsi alivyo na matani mengi, watu wanahisi kwamba ni kana kwamba amerukwa akili. Trump niwatie moyo kwamba hajarukwa akili na anafahamu kila ambacho anakitenda, anajua kila anachokifanya, anajua ni nani anayemtumikia. Kama ndivyo hivyo, lazima watoto wa Mungu waweze kuamka sana. Sikiliza ninachozungumza hapa.
Gereza hilo lilikuwa miongoni mwa magereza mashuhuri sana nchini Marekani wakati huo, na lilihesabiwa kama gereza usiloweza kutoroka kwa sababu ya mkondo mkali wa maji na baridi kali katika guba ya San Francisco. Rais wa Marekani Donald Trump ametilia mkazo pendekezo lake la kulifungua tena gereza la Alcatraz katika kisiwa kidogo katika guba ya San Francisco. Kumbuka somo la leo linasema kwamba Alcatraz kufunguliwa, tabu mbele yetu. Ndilo somo ambalo mpendwa leo tutadumu kulitazama kwa umakini, tuone lengo la Trump kufungua kile gereza la Alcatraz ni nini. Watu wengi hawafahamu, na anafanya vitu kwa wazi ili kusudi angalau watu wa Mungu waweze kufunguliwa macho. Gereza la Alcatraz ni gereza la muda mrefu sana. Miaka 1963 lilifungwa hili gereza. Lakini ni kwa nini sasa kwenye uongozi wa Trump gereza hili linafunguliwa? Ni kwa sababu kwenye uongozi wa Trump huu mpendwa, dini na serikali, tumejifunza dini na serikali wapendwa, zimeanza kusogeleana pamoja. Yaani kuna muunganiko leo wa dini na nini? Dini na serikali. Bila shaka wale ambao wanakwenda kukiuka na hii movement ya kuunganisha dini na serikali watakumbwa na mashutumu na idadi yao, kwa sababu wanahitaji waondoe watu kama hao katika nchi ya Amerika. Kama leo nabii anazungumza, wengi watatiwa katika magereza. Na magereza hayo ni yapi? Nasema ni vifungo vingine vitakuwa vya giza. Na kati ya gereza ambalo ni hatari lilifungwa kwa sababu uendeshaji wake pia ulikuwa ni mgumu, kwa sababu lilikuwa linatumia gharama nyingi. Wakati mpendwa, shetani anapokwenda kufunga historia ya ulimwengu atatumia vyote anavyoweza. Lengo nini? Lengo ni moja tu, kuwatia kwenye vifungo watu wa Mungu ili kusudi atawale dunia katika muda wake uliobakia. Lakini ajabu ni kwamba mpendwa, watu wa Mungu, haya mambo tunayaona, tunaona kama vile utani, tunaona kama vile ni vitu ambavyo haviwezekani. Hebu tazama hii video, Trump akizungumza malengo ya kufungua hili gereza, sawa, gereza ambalo ni la muda mrefu sana, gereza la Alcatraz. Uone anachokizungumza kwamba kufunguliwa kwa gereza hili litasaidia, sawa, harmony, sawa, peaceful, litasaidia rule of law katika nchi ya Marekani, kwamba wale wanao violate rule, wanayevunja sheria na bado wanaendelea kubaki Marekani, sehemu yao itakuwa ni wapi? Ni gereza la Alcatraz. Je, wapi ambao watavunja sheria wakati Jumapili itakapotangazwa? Ni Waadventista wa Sabato. Na hii movement wapendwa, iko serious. Lazima tuamke na tujiandae kwa ajili ya marejeo yake Kristo. Wapendwa, hatuna muda mrefu katika ulimwengu huu, mambo yanazidi kuharibika. Tazama hii video mpendwa, uone anachokizungumza huyu jamaa, mwakilishi wa mnyama wa pili ambaye ni nchi Marekani, ambaye siku sio nyingi mpendwa, anakwenda kunena kama joka, akikataa separation kati ya church na state, akikataa sifa ya kuwa mwanakondoo, anakwenda kunena kama joka na kumfanyia sanamu mnyama yule wa kwanza, upapa, na sanamu yake iweze kunena. Na watu wengi mpendwa, ambao watakwenda kinyume watatiwa gerezani. Sikiliza hii video anachokisema Trump kuhusiana habari ya kufunguliwa kwa gereza hili la Alcatraz. Sikiliza kwa makini.
President Donald Trump has ordered the reopening of one of America's harshest prisons 60 years after it closed.
National correspondent Kayla Gaskins joins us from Washington with more on the president's plans for Alcatraz.
President Donald Trump's latest solution for dealing with illegal migrants: to reopen Alcatraz.
Mpendwa, unasikia kinachozungumzwa?
And it's long been a symbol, Alcatraz, of whatever it is. I mean, it's a sad symbol, but it's a symbol of law and order.
The former maximum security federal prison off the coast of San Francisco held the worst of the worst offenders, like notorious gangster Al Capone.
Na hii sio bahati mbaya. Hafanyi kwamba ni bahati mbaya mpendwa. Hakuna bahati mbaya kwenye unabii.
The prison closed in 1963. On Sunday, Trump directing the Bureau of Prisons, the FBI, and Homeland Security to start the rebuilding process, explaining to reporters the idea came as a response to judges blocking deportations without due process.
Sikiliza mpendwa, yale ambayo yalitabiriwa muda mrefu natimia ndani ya muda wetu. Macho yetu wapendwa lazima yaone.
So many of these radicalized judges, they want to have trials for every single thing of it.
Lazima tuone kwa macho na kusikia kwa masikio. Sikiliza kinachozungumzwa.
Every single person that's in our country illegally, that came in illegally, That would mean millions of trials, and it's just so ridiculous.
Hatari iko mbele yetu.
Some GOP lawmakers supportive of the idea.
So people understand we're a nation of laws again, unlike what we had underneath Biden.
Hatari iko mbele yetu.
When we want to, start talking about criminal
Nadhani mpendwa, umesikia kila ambacho kinazungumzwa. Ni hatari wapendwa. Tuko mwisho wa kufunga kwa historia nini ya ulimwengu huu. Tuko mwisho wa kufunga historia ya huu ulimwengu. Lazima watoto wa Mungu waweze kuamka, kwa sababu muda tulionao ni mfupi. We are living in solemn time. Tunaishi kwenye wakati wa hatari sana. Lazima kila mtu wapendwa aweze kuamka, na tunaona jinsi ambavyo mambo yanakwenda bila kificho na mambo yako wazi. Kwa nini? Mungu anatamani watoto wake waweze kuamka. Hebu sikiliza ile gereza la Alcatraz. Gereza la Alcatraz maarufu kama Rock au Mwamba limeachwa kutumiwa kama gereza kwa miongo kadhaa sasa, kuanzia ule mwaka 1963. Kwa sasa ni eneo la kihistoria linalotembelewa na mamilioni ya watalii kila mwaka. Rais wa Marekani anasema anaamini gereza hilo linaweza kutumika tena kuwahifadhi wafungwa hatari. Wafungwa nini? Wafungwa hatari. Wafungwa hatari watakuwa ni wapi wapendwa? Na hata mpaka waliwahi kuigiza hapa movie ya The Tomorrow War, wakisema kwamba Waadventista ndio watu hatari, kwamba vita ya kesho inawahusu Waadventista wa Sabato.
I see kids will come by unless I need something.
The Tomorrow War tulichambua pia.
Dad, I need your help.
Sasa hicho kinachotendeka wapendwa, sawa, wanaanza kutimiza.
I'll get my coat.
Unajua jamaa huwa wanatoa predictive programming, wanatoa mambo ambayo wanategemea kuyafanya, na shetani wanatoa yale mambo ili kusudi angalau watu wake waweze kujiandaa.
30 years in the future, we are fighting a war. Our enemy is not human, and we are losing. We need you to fight.
Na watu wa Mungu wanapotolewa hayo mambo, wala hata watimizi wala hata watilii maanani.
I will be back. I love you, Chief.
Lakini ashia kutoa kwamba kutakuwa na vita ya kesho, the Tomorrow War, ambapo ilizungumza wazi ya kwamba vita hii wapendwa, itahusisha sawa watu
7 days from now, when you're sent into that war, you'll be fighting for your country. You'll be fighting for the world.
All right.
wanaotunza siku ya saba kama Sabato, na hao wanaitwa ni watu hatari sana, wanaitwa aliens, watu ambao hawatokei duniani hapa, watu wa juu.
Yeah, going to war. Stop talking. Listen. Sorry, when I'm nervous, I talk. I'm like 97, nervous
Ni kweli aliens, sisi unatuita kama aliens, watu ambao
That should be fun.
Welcome to the future.
hatustahili kuwepo duniani.
You and your unit are now in 2051.
Kitabu cha Waebrania kinazungumza wazi kuhusu habari ya hao
Everywhere.
We are food, and they are hungry.
mashahidi, watu ambao hawakustahili kuwepo duniani, watu ambao wanaonekana ni kana kwamba wao ndio chanzo cha matatizo.
Our enemy is smarter,
Na baada ya sheria ya Jumapili, wapendwa, Waadventista wataitwa kama wahalifu kwa sababu watagoma kwenda pamoja, umeelewana, na sheria ambazo zitapitishwa kwa kuvunja Sabato ya Jumapili.
faster, and stronger than you can possibly imagine. Do you want to see something really dangerous?
Watatupwa gerezani.
I feel like literally that's all I've been doing since I got here, but okay.
Hawa wanaitwa ni watu hatari. Mpendwa, acha kubweteka. Wewe ni mtu hatari duniani hapa, hufai kuwepo duniani hapa. Wewe ni mtu wa wapi? Wewe ni kiumbe cha mbinguni. Lazima ishi kana kwamba wewe ni kiumbe cha mbinguni. Jithamini, ishi kulingana na kanuni za Biblia.
Within the next few weeks, the human species will disappear from the face of the earth.
Wewe si wa ulimwengu huu. Nazungumza wazi kwamba rais wa Marekani anasema anaamini gereza hilo linaweza kutumika tena kuwahifadhi wafungwa hatari ili kuimarisha sheria na utulivu nchini Marekani. Kufanyaje mpendwa? Kuimarisha nini? Sheria na utulivu. Kwa sababu watu wa Mungu watakapokataa kushika Jumapili, mapigo si yataanza mpendwa. Na kabla mapigo, Mungu ataanza kushusha, kuondoa Roho wake Mtakatifu. Na katika miji mingi ya Marekani kutakumbwa na adha mbalimbali kabla ya mapigo saba ya mwisho, kwa sababu Jumapili itakapotangazwa tunaingia kwenye kipindi kifupi cha tabu ambayo ni tabu ya kwanza. Wakati huo katika sehemu mbalimbali za dunia wataadapti pia mfumo wa Marekani kwa kushinikiza hivyo hivyo sheria ya Jumapili katika wananchi, sawa, kwa nchi zao. Hivyo Mungu atakuwa na atadondosha matone wakati huo injili kuhubiriwa. Sasa hicho kitu kitawafanya watu wapendwa wafanyaje? Watilie mashaka Waadventista waliokataa kwenda sambamba na sheria zao. Hawa ni watu wanaitwa watu hatari. Kwa hiyo nasema kwamba hii itaimarisha sheria na utulivu nchini wapi? Nchini Marekani. Anatimiza unabii gani? Ufunuo sura 13 ndio unabii unaotimizwa mpendwa. Hebu sikiliza kwa makini uone kila ambacho kinaujia huu ulimwengu. Mambo yaliyoko mbele yetu si ya kawaida, na roho ya unabii inazungumza wazi ya kwamba huu ndio wakati wa kujifunza kumtegemea nani? Kumtumainia Mungu. 13 mstari wa 11, kila ambacho Amerika itakifanya kisikilize. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, Naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Mnyama wa kwanza ni yupi? Upapa. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu, wote wasiofanyaje? Wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Sanamu ya mnyama wauawe, ambao ni nini wapendwa? Umoja wa nini? Umoja wa Kiprotestanti, sawa, ambao utanyosha mikono yake kushikana na upapa. Wote ambao mpendwa hawataisujudu, wapendwa, sawa, wote ambao hawataisujudu ile sanamu ya mnyama, mpendwa, kitakachofuata nini? Ni kutiwa magerezani. Ndio mpango wa kwanza kufukua makaburi. Yaani Marekani anafukua makaburi. Uhitaji wa gereza hili leo, je, upo kwa ajili ya kazi gani? Kwa ajili ya Waadventista, kwa sababu ndio target kubwa. Hakuna mtu hatari zaidi kama yule ambaye hayuko tayari kutii matakwa ya serikali kulingana na katiba za dunia. Ndicho kinachozungumzwa. Nasema kwamba akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye wafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono, sawa, wao wa kuume, au katika vipaji vya nyuso zao. Nasema Yohana tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza, isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Ndicho kinachokuja wapendwa. Sheria ya Jumapili itakapotangazwa mpendwa, watu ambao watashindwa kwenda pamoja na hizo movement watauawa na wengi watatiwa gerezani, ambao ni mashahidi wa Yesu mpaka atakapokuja mara ya pili, ambao watakuwa sehemu ya ile idadi ya 144,000, wengi wao watakuwa magerezani. Lengo nini? Kutia ushuhuda, kutia ushuhuda unabii, kwa sababu unabii umezungumza hivyo. Na hatutaweza mpendwa kushiriki haya matatizo kama hatujajifunza kwa Kristo, ambaye yeye ndiyo kafara, ambaye yeye kwa uwezo wake pekee alishinda haya. Hatutoweza. Ni lazima tuanze kujiandaa kwa kumtumainia Kristo kweli kweli, ndipo tunaweza kushinda haya mambo. Kwa nini? Kwa sababu mpendwa, hata akina Daniel, Shadrach na Abednego waliwahi kukumbwa naye mambo. Daniel wakati ule kwenye utawala wa Wamedi na Wajemi, ilitoka amri kama hii, amri ya kwamba yeyote ambaye ataabudu Mungu kinyume, tumeelewana, na Dario, ilitakiwa fanyaje? Atupwe kwenye tundu la nini? La simba. Na Daniel kwa sababu alimwamini Mungu na kumheshimu Mungu, mpendwa, alitupwa wapi? Kwenye tundu la nini? Kwenye tundu la simba. Na kama ilivyo kawaida kwa Daniel, Mungu alimwokoa. Na uaminifu, japo ataenda magerezani, Mungu ataokoa. Hebu tazama kitabu cha Daniel uone kile ambacho kinazungumzwa hapa, na ndicho ambacho pia kinakwenda kuwakuta watoto wa mwanamke. Ndicho hicho pendo. Lazima tujue, tufahamu ya kwamba tunaishi wakati wa hatari sana. Lazima tufahamu hilo kwamba tuko tunaishi wakati wa hatari sana. Danieli ukisoma 6, ukisoma mstari ule wa 10 mpaka 24, maandiko yanasema kama ifuatavyo. 10 mpaka 24. Nasema, hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani kwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo.
Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele ya Mungu wake. Ndipo wakafanyaje? Wakakaribia, wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hatukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote, kwa Mungu awaye nini? Yote. Yaani tunapoelekea mwishoni, wapendwa, yoyote ambaye ataabudu kinyume na sheria ya Jumapili atakabiliwa na nini? Atakabiliwa na kifo kama Danieli alivyokabiliwa. Nasema kwamba ukiendelea Danieli 12 13 12 anasema kwamba je, hatukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme atatupwa katika tundu la simba? Unauliza hawa watu, je, hatujaweka amri kwamba atakaovunja sheria ya Jumapili wawekwe magerezani? Amri itapita. Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria wa Medi na Wajemi asiyoweza kubadilika. Basi wakajibu akasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda. Sikiliza anazungumza wa Yuda, analeta mashtaka kwa Danieli. Mashtaka yataletwa kwa wakuu, na wakuu kwa sababu ya kupenda watu, watu wa Mungu wataingia kwenye changamoto, kwenye shida. Sikiliza mpendwa, nasema kwamba hakujali wewe e mfalme, wala ile marufuku ulioitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Wajemi isibadilike neno lolote lililo marufuku wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Sikiliza mpendwa, ndivyo watakavyotushtaki. 16. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri wa wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Daniel. Sikiliza mpendwa. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Daniel kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Daniel, Daniel mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Daniel akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafunga makano wa simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako mfalme sikukosa neno. Kama watu wa Mungu ambavyo watakuwa waaminifu na kupelekwa gerezani kwa sababu hawakukosa neno kwa sheria ya Mungu, wapendwa, na kwa sheria za nchi, ila tu kwa sababu ya uonevu. Mungu atawaspea, Mungu atawatunza huko gerezani, na mpaka Yesu atakapokuja atawatoa kwa ushindi mkubwa. Sikiliza mpendwa, maandiko yanavyozungumza. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Daniel akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakaletwa wale watu waliomshtaki Daniel. Kama ilivyo kawaida, mwisho wakati wale ambao walitushtaki kwa kututia gerezani, mpendwa, Kristo ataingilia kati. Na kipi kitafanyika? Sikiliza mpendwa, wakatupwa katika tundu la simba, nao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu. Mpendwa, lazima tumtumainie Mungu kama ilivyokuwa kwa Daniel alivyojenga imani yake kwa Mungu na hata akawa tayari kuingia ndani ya tundu la simba.
Lazima watu wa Mungu tuwe tayari hivyo. Na hii haitawezekana kamwe kama hatutoi muda kwa ajili ya maombi. Haitawezekana kamwe mpendwa, kama hatujitoi kafara kweli kweli kwa kujifunza Biblia na roho ya unabii. Hatutaweza kuandaliwa mpendwa, kama tunapuzia baadhi ya mambo ambayo Mungu amekusudia kutupatia, hatutoweza kujiandaa. Hatutaweza kujiandaa kama tunapuuzia kutazama nyakati. Yanapotolewa masomo kama ya mpendwa, tunasema kwamba tunawaisha tabu kabla ya wakati wake, lakini masomo ya mpendwa lengo lake sio kukutisha, sawa mpendwa, sio kukunyima amani, lakini masomo ya mwisho wake mpendwa ni kukuandaa kwa ajili ya marejeo ya Kristo, ni kukuandaa mpendwa. Hatuna lengo la kutisha mtu, hilo lieleweke. Hatuna lengo mpendwa la kwanza kuwaletea watu tabu kabla ya wakati wake, ila maandiko yanasema kwamba kama mlinzi wa Sayuni lazima tunapoona tabu inakuja lazima tupige kelele. Ndo kazi yetu ni kupaza sauti, kupiga kelele. Sasa kelele, kuna watakaoamka, kuna ambao watalala. Watakaoamka haleluya, ambao hawataamka basi waendelee kulala. Lakini ombi langu ni kwamba watu waweze kuamshwa na haya matukio, waweze kuamshwa na haya matukio. Kwa nini? Kwa sababu tunaelekea kwenye wakati wa tabu ambao haukuwahi kuwako toka lilipoanza kwako taifa. Danieli 12 mstari wa kwanza na wa pili nasema kwamba wakati huo Mikaeli atasimama, jemedali mkuu asimamayo pande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwako tangu lilipoanza kuwako taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudhalauliwa milele. Je, mpendwa, utakuwa kundi gani kati ya wale ambao watadhalauliwa milele na wale ambao watafufuliwa na kwenda mbinguni? Utakuwa kundi gani? Wakati wa kufanya uchaguzi ni sasa, wala sio kesho, ni sasa. Kama unahitaji ujitoe na kumtumikia Mungu, there is no any other time than now. Present time, right now. Sasa ndio wakati wa kufanyaje? Wa kujiandaa. Hatuna wakati mwingine tena, kwa sababu wakati unaokuja mpendwa, itakuwa ni watu wa Mungu kuingia kwenye vifungo, itakuwa ni watu wa Mungu kuingia kwenye tabu iliyoko mbele yetu, na hatutaweza kushinda tabu kama hatutakubali kumfuata mwana-kondoo kila endapo. Wapendwa, hapa ndipo penye nini? Penye subira ya watakatifu. Hapa ndipo watakatifu hao washikao amri za nani? Amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Hapa ndipo Mungu anatafuta watu kama hawa. Pambano Kuu kurasa wa 626 inazungumza wazi ya kwamba amri itatolewa na watawala mbalimbali wa ulimwengu wote wa Kikristo dhidi ya wale wazishikao amri 10 za Mungu na kuondoa kwa ulinzi wa serikali zao. Ulinzi utaondolewa mpendwa, na kuwaacha mikononi mwa wale wanaotaka kuwaangamiza. Ndipo watu wa Mungu wataka kukimbilia kutoka mjini na vijijini na kushirikiana pamoja katika vikundi vikundi, wakikaa katika mahali pa ukiwa na upweke mno. Wengi watapata kimbilio lao katika ngome imara za milima, lakini wengi kutoka katika mataifa yote na watabaka zote na vyeo vya juu na vyeo vya chini, matajiri na maskini, weusi kwa weupe, watatupa katika vifungo visivyokuwa na haki kabisa na cha kikatili mno. Cha nini? Cha kikatili mno. Tunaona wanavyofufua makaburi sasa. Gereza ambalo lilikuwa la muda mrefu, miaka 1963 limefungwa, leo linafunguliwa. Ni nini ambacho mpendwa kinakuingia akilini mwako? Na ni gereza hatari, gereza lililoko chini ya nini? Liliko katikati ya bahari kwenye kisiwa mpendwa, ambapo huwezi kutoroka, ngome kila kona. Ni kwa sababu mpendwa, wanatamani waingize watu kwenye tabu, na wale ambao watakataa kutii sheria hizo mpendwa, adhabu yao ni kwenye magereza ya kikatili kama hayo. Wapenzi wa Mungu watapitisha siku zao za kuchosha humo kwenye hayo magereza, wakiwa wamefungwa kwa minyororo, wakiwa wamefungiwa magerezani kwa komeo, wakiwa wamehukumiwa kuuawa, wengine kwa dhahiri wakiwa wameachwa kufa kwa njaa katika magereza yenye giza na yanayochukuza yaliyo chini ya ardhi, yanayochukiza yaliyo chini ya ardhi. Magereza yanayochukiza yako chini ya ardhi. Hii mpendwa ni movement. Lazima tuelewe tunapoona, tunaposhuhudia kwamba Marekani sasa Anaandaa kila njia kwa ajili ya watu wa Mungu. Tusizani ya kwamba huu ujumbe wa ufahamu. Sababu tunaambiwa kwamba sheria ya Jumapili itaanzia Marekani kwa sababu ndipo nchi pekee ambapo ujumbe wa malaika watatu umehubiriwa sana. Kwa hiyo sio kwamba wajui kinachoendelea. Haya mambo wajumbe wa Mungu Marekani wameshahubiri. Serikali inafahamu, wamesoma unabii, vitabu vimeshagawiwa, pambano kuu imesambazwa kila kona, wanaelewa kwamba kinachokuja nini. Hivyo wanajihami ya kwamba ikitokea kama ilivyoandikwa, basi kama yalivyoandikwa watiwe katika magereza, na unabii mpendwa utakamilika. Review Herald mpendwa inazungumza wazi ya kwamba hata baada ya watu wa Mungu kuwa wametiwa katika magereza, Mungu wa mbinguni jamani atatuokoa, atatuokoa, atawaokoa watu wake. Ya 1888 anasema kwamba sauti ya mtoa uzima bado haijawaita watakatifu waliolala kutoka katika magereza yao yenye giza, makaburi. Lakini hatujapoteza imani yetu kwa sababu saa iliyotabiriwa bado haijafika. Saa hiyo itakuja, haiko mbali sana, na baadhi yetu ambao sasa tunaamini tutakuwa hai juu ya uso wa dunia hii na tutaona utabiri huo ukithibitika na kuisikia sauti ya malaika mkuu Kristo na parapanda ya Mungu ikitoa mwangwi wake mlimani na katika nchi tambarare na baharini mpaka sehemu za mwisho kabisa za dunia hii. Viumbe vyote vitasikia sauti hiyo, na wale waliokuwa wameishi na kufa katika Kristo wataitika mwito huo mkuu wa nini? Wa uzima. Wataitika mpendwa, kusikia huo mwito wa nini? Kuitika huo mwito wa uzima. Sasa wakati uliopo mpendwa huu ni wa kujiandaa, kwa sababu Kristo atakuja huko kwa magerezani. Watu wa Mungu watatoka, watavunja minyororo, watatoka, watamshangilia Kristo. Lakini wakati mpendwa ndio wakati wa kutia nguvu wale waaminifu ambao hatimaye hawatavunja sheria za Mungu, hata katikati ya kifo, hata katikati ya mashutumu, bado uaminifu wa Mungu wataendelea kumwamini. Hivyo mpendwa, lazima tukubali kujifunza kwa Kristo. Lazima tukubali kujifunza kwa Kristo, naye yuko tayari kutuokoa siku zote. Pambano Kuu kurasa wa 635 anazungumza wazi kwamba kwa kelele za ushindi, kuzomea na kulaani makundi ya waovu yatakuwa tayari kuwarukia mateka wao, wakati tazama, utusitusi mzito mnene kuliko ule wa usiku unaanguka juu ya uso wa dunia. Ni usiku wa manane Mungu anapoudhirisha uweza wake na kuwaokoa watu wake. Miji na dunia yenye kiburi kushinda yote itaanguka chini. Majumba ya kifalme ambayo wakuu wa ulimwengu huu wametumia mali yao nyingi sana kuyajenga ili kujitukuza wenyewe yatabomoka na kuwa magofu mbele ya macho yao. Kuta za magereza, nini mpendwa? Kuta za magereza zitapasuka vipande vipande, na watu wa Mungu waliofungwa humo kwa ajili ya imani yao watawekwa huru. Watu wa nani? Wa Mungu waliofungwa kwa sababu ya imani yao watawekwa huru. Mpendwa, hata kama dunia hii inajiandaa kwa ajili ya kuwaweka watu wa Mungu gerezani, japo wanaandaa magereza ya asili, magereza ya kuumiza yanaandaliwa, bado roho ya unabii na maandiko matakatifu yanazungumza wazi ya kwamba Kristo atakuja aokoe watu wake. Mpendwa, natamani wewe na mimi tuwepo katika kundi hilo la watakaookolewa. Hata kama vitisho vitakuwa ni vingi, bado Kristo ameahidi ya kwamba atakuja. Atakuja kutukomboa, maana yeye ni mwaminifu na wa haki, atakuja kutukomboa. Hivyo mpendwa, nahitaji nikutie moyo ya kwamba hata kama uandae vifungo vya siri namna gani, bado Mungu wa mbinguni anaweza kutuokoa. Tuwe tayari wakati wote, tuwe tayari wakati wote kueneza Injili, tuwe tayari wakati wote mpendwa, kujifunza na kuacha dhambi. Mungu wetu wapendwa, tubariki sana. Ilikuwa ni tafakari ya leo tena kueleza kile ambacho kinaujia ulimwengu kusudi watu wa Mungu waweze kuandaliwa. Mungu wetu atubariki sana, na tuhitimishe kwa ombi kama tulivyoanza. Karibuni sana. Basi tuweze kuomba. Tunakushukuru sana Mungu wa mbinguni kwa sababu ya upendo wako. Tunaona jinsi ambavyo maandalizi ya kuwatia watu wako kwenye magereza yakifanyika, hasa kwenye nchi ya Amerika ambapo ujumbe wa malaika watatu umehubiriwa kwa wingi. Tuyaonapo haya muumbaji wetu, tumezungumza kwenye kitabu kile cha Mathayo 24 ya kwamba tuinue vichwa vyetu juu. Yapaswa tuinue vichwa vyetu juu, kwa sababu wakati wa ukombozi umekaribia.
Nakushukuru sana muumbaji wangu kwa kuwa ni mwema. Asante kwa wakati huu, asante kwa muda huu. Kwa sababu hiyo, Baba mbinguni, tusaidie tuweze kutembea katika njia zako kabla hatujachelewa. Ina mtazamaji, tuweze kuandaliwa sote na tutie nguvu Jehova, kwa sababu tu dhaifu na tuwezi. Tusaidie kuinuka na kutembea pamoja na wewe. Imani yangu ni kwamba masomo haya Jehova yatawaandaa watu kwa ajili ya marejeo yako. Tunakushukuru kwa kutupa kweli wa leo tena katika siku hii. Jina lako lihimidiwe Baba. Tusaidie tena katika wakati na masaa mengine tena, utusaidie kuweza kujifunza masomo haya. Tenda kwa mtazamaji, tenda kwa msikilizaji, tenda pia kwa ajili yangu ya Kristo Yesu. Amen. Wapendwa, Mungu awabariki sana. Tusisahau ya kwamba mapambano bado yanaendelea. Maranatha, Yesu yuaja tena mara ya pili. Karibuni sana.